Unaweza ukatoka zako unasema mimi labda na wiki na wiki mbili nimesafiri, nafika mkeo, naambia bwana vipi, anasema mimi sitaki habari zako. Nishapata habari wewe una mwanamke sehemu nyingine. Unaona eh? Sasa huo ni ukatili.
Kweli akina baba wamekuwa majukumu mengi ya kutumia nguvu, hana kule kumbembeleza mama wala kumwandaa. Unaweza katoka amechanganywa kule kazini, anapofika pale nyumbani anakuwa mkali moja kwa moja. Sasa hicho kipindi ambacho yeye anapohitaji wewe tayari sasa virus kichwani imeshaingia. Unafikiri pale kuna nini? Sinapika chakula kibichi, hakitaiva chakula kama kweli, afu kesho anaondoka anaenda kwa mwingine.
Kwa sababu baba kama baba unatoka kazini, aidha unafika tu hata kama ulienda kwenye mihangaiko. Inatakiwa unapofika pale kwanza onyesha nyuso yako iwe na furaha. Sasa hiyo unakuja umekunja ndita. Mama anakuambia karibu eti. Kwa hiyo naongea na binadamu au naongea na nani? Sasa atakapoguna vile, wewe mama lazima uwe na kujiuliza. Kuna nini? Tayari wewe amani imepotea. Sasa hiyo unamuuliza swali anakujibu ovyo ovyo. Wewe mama utaandaa chakula utaweka pale, na vile vile wanasema kwamba upendo ndio unaomfanya mama kujiandaa. Kwa sababu mama utakapomjazia virus kichwani, namna hata ya kujiandaa tendo la ndoa halipo. Ina maana kama ni sefuria atalitenga hapo, ataweka unga, utakula chakula kibichi. Kesho unaondoka unaenda kwa mwingine. Matokeo yake ujumba unaharibika. Ni kufuatana na kina baba ndio chanzo kikubwa.
Wanafanyaje?
Si ndio kama hivyo anakuja kakunja ndita, wewe mwanamke utafurahi? Umekaa kutwa nzima hujamuona mwanaume. Amekuja ili upate faraja, si ndio faraja yako? Umepishana na watoto kauli, wewe pumbavu nini? Sasa baba anapokuja mmekaa hivi wawili, mnaongea mnafarijiana. Ghafla mwanaume hana faraja. Kavurugwa kazini, anataka mvurugane na nyie hapa. Kwa hiyo ndio hayo.